Pompe kam tuzitoke tujue nani nare.
Aha.
Mi ni mzing.
Aya bana, inaitwa No Turning, na kama umesikia sauti basi si mwingine huyo ni D ndo anachanta ngoma za mzae. Oi, 26 dakika zimekatika baada ya saa 8. Inakuwaje tu wangu? Asalamu alaykum popote pale ulipo. Yes, lisala tatu katika hali ya kufunga funga kazi. Kidogo amechelewa lakini wanasemaga better late than never.
Than never.
Ndani ya mjengo tuko naye upande wa kushoto kwangu tuko na D, tuko naye Patello mwenyewe na tuko naye the baddest. Labda kwa haraka haraka kwa sababu unajua sasa tunaenda mbio mbio kwa sababu ya time. Karibuni sana kwanza.
Asante.
Karibuni.
Ah, shukran mzing.
Mko poa?
Tuko tipi, tuko shava.
Ufurahia kuwaona bwana.
Tumebambika sana.
Mambo ni mingi ama inakuwaje? Kwa sababu unajua tumeshinda tukiongoja.
Mambo ni mingi jo.
Aha.
Imebaki unajua bado sahii shughuli ni mingi. Ma station mingi zinaitana. Lazima tupange time na nini unaona?
Exactly. Aha. Talking of session mingi, najua of course umekuwa kwenye limelight kama msanii, lakini right now baada ya wewe kufunga harusi imelipuka. Saizi mnaitwa si station peke yake, naona mpaka hata clubs za PRS mnafanya.
Ehe.
Hii kitu mlikuwa mnatarajia itakuja kuwa hivi ama imetokea hata nyinyi imewashtua?
Sina wa kudumu, tutadumu hivyo.
Hivyo.
Dumu, eh. Long lasting team.
Mhm. Mhm.
Slogan ni genje, sina wa kudumu.
Yeah.
Lazima tudumu yani, eh. Hiyo ni sajana juu.
Mhm.
Ndo nauliza, lakini hii attention ambayo imekuwa saizi, kwa sababu nadhani imekuwepo lakini hii imekuwa too much.
Hiyo tumezoea sana. Sina wanisa, maground wanatung'am.
Mhm.
Mi pia hata pia na stay. Watu wameshingi kutu big up, yani si tumeshiki kuishi maisha yetu kutoka Kimbokta.
Mhm.
Mhm.
Labda sasa imekuwa kwa watu wenye wako mbali mbali, labda watu wako map country nini unaona?
Mhm.
Na watu wengi pia bado wanataka kutu host.
Mhm.
Ehe.
Kesho tutakuwa na kuru hapo, napeleka na stepo.
Mhm. Mhm.
Si hiyo ndo shughuli.
Hiyo ndio shughuli saizi.
Hiyo ndo shughuli tu.
D, labda mama tuongee kidogo. Nikuulize hivi, of course wewe umepata Patello akiwa ni msanii, yuko kwenye limelight. Kwako hii ulikuwa unatarajia itakuja kuwa hivi mama?
Hapana, unajua mi ni introvert.
Mhm.
Mi najitulizanga.
Mhm.
Mi sina mambo mengi ya kuongea wala ya kufanya.
Mhm. Mhm.
Mi ni kazi tu.
Kwa sababu tulikuwa tunaongea hata na mwenzangu hapa Jitabi, anasema jamani, ukimwangalia D mambo ya kamera haongei, ni very, umesema introvert, lakini watu wanasema wewe ni mshy. So umemanage aje ku ni
Hakuna ushai, hakuna ushai, hizo zinapeleka na rada.
Sasa mimi wacha nikwambie, mi ni gwash ya
Mhm.
Hivyo tu.
kwanza.
Eh.
Ni gwashi inamaanishaje? Kwa wale ambao tujui gwashi inamaanishaje?
Fully vibe.
Eh?
Inamaanisha fully vibe.
Aha.
Wewe ni mtu unajijua,
Oh.
Mhm.
Ehe.
unajielewa, una standards zako.
Mhm. Mhm.
Mm.
Wewe una make decision.
Mhm.
Angalia kile society inasema juu at the end of the day wewe ndo mtu.
Mhm.
Mhm.
Ni wewe peke yako.
Mhm. Lakini pia kama kuna
Sasa kwa fully guash,
Aha.
ehe.
unajijua, unajitambua.
Ehe.
Na kujiamini.
Ehe. Na pia kama kuna kitu napenda sasa na nyinyi ni mbogi yenu. Yaani mnakuanga tu, yani mko mmestiki pamoja kila saa. Siri ni gani? Eti wakudumu.
Ai.
Siri ni gani?
Hivyo tu.
Juu kuna mbogi nyingi tena sasa zinakuanga pamoja alafu zinakosana. Lakini wewe naona umeweka pamoja always mnadumu.
Si hatuwezi kosana, ndo maana sina wa kudumu. Na wa kudumu lazima wadumu, hata sisi peke yetu.
Mm.
Kila mtu, yani mtu anafaa kudumu lazima tu adumu.
Aha.
Mm.
Si unajua?
Mhm.
Patello, unatokea mtaa gani?
Mimi mtani zote, lakini kwa mimi na stay.
Yeah. Tupeleke na Rieng mzee.
Mimi na stay kila mtaa, kuna makeja kila mahali, sikwambia nini, kuna keja karibu kila pande jisha.
Aha. Aha. Unakeja kila sehemu. Nadhani swali kubwa pia mafanza wangetaka kujua kwa sababu watakuwa na rende kila time, sometimes mko sherehe na vitu kama hivyo. Wanauliza Patello anafanya shughuli gani? Tukiacha na usanii.
Shughuli nafanya ni ndio hiyo, usanii ni ya kwanza.
Aha.
Bado mimi ni management, mimi ni producer bado ama ngoma.
Aha.
Mhm. Mhm.
Bado cinema chairman.
Mhm.
Wa.
Si bado tunafanya shughuli bado na MCA wengi na bado tunafanya hii shughuli na mayouth wengi.
Mhm.
Shughuli tu yani ni mingi.
Yeah.
Bado ni maakta, yani shughuli ni mingi tu.
Mhm.
Baada ya harusi mara nyingi huwa tunatarajia watu labda waende kupumzika kama honeymoon na vitu kama hivyo. Nyinyi baada ya harusi tuliona sasa mmeanza media tour, yani mnaitwa kila sehemu.
Niliwaambiaje, 6 months in Kenya,
Mm.
Aha.
Mhm.
6 months away.
Hey.
Wasema?
6 months in Kenya, 6 months away.
6 months away.
6 months away.
Sasa tuko Kenya.
Sasa mko Kenya.
Sio really tulianza honeymoon.
Oh.
Toka Januari sisi tulikuwa honeymoon.
Ehe.
Sasa hata kabla harusi tulikuwa honeymoon. Hivyo tu.
Na pia hapo kwenye mziki, nilisikia kafununu fulani unataka kufanya collab na Vybz Kartel. Mbona Vybz Kartel?
Vybz Kartel ni mentor wangu kutoka kitambo. Maana ni VJ Patello Vybz Kartel.
Aha.
Si ndo world government.
Ehe. Ehe.
Nataka turudi nyuma kidogo bro, kwa sababu mimi kuna maswali mengi hata time nimepost mnakuja, watu wanataka kujua we mara kwanza mnapatana na D ilikuwa wapi?
Si tulipatana mimi nikiwa show yangu, mimi mwanamuziki hivyo vile umesema, tulipatana mimi nikiwa kwa shughuli.
Yeah.
Mhm.
Yeye pia alikuwa tu shughuli za.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Patana, tukanokiana, tukachapiana.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndo ilikuwa.
Nani ali approach mwingine wa kwanza?
Ni mimi.
Eh.
Anasema baada ya hapo mambo ikajipa.
Ninabaki tu.
Wa kudumu tutadumu.
Bwana, tuongee na the baddest ambaye pia ni mshikaji wa Patello sana. Inakuwaje bro? Karibia mic hapo.
Fiti, niko fiti
Uko chonjo. The baddest. Kuna mtu labda anakusikia sasa kwa mara kwanza. Lakini wewe si mgeni kwa sababu ni mmoja watu ukiangalia video ya Patello ukosekani pale.
bana.
Urafiki umetokea wapi?
Urafiki ilianzia tene.
Mhm.
Patello anakuwaga ndugu yangu, si tunakuwaga tu mandugu. Ndo maana unaona tu kila mahali yako niko tu hapo hivyo, kila mahali pia mi niko pia yako tu hapo. Inakuwaga tu hivyo.
Ameongelea story ya management, story ya production. Wewe ni msanii.
Mimi ni Misa.
So wewe ni mlisa. Najua watu leo watachanganyikiwa kunaendaje. Hivi niulize, uko chini ya Patello ama inakuwaje?
Mimi niko chini ya Patello. Yeye ndo zingi hivyo venye amesema.
Ehe.
Yeye ndo anani manage, yeye ndo anani produce ya mangoma. Kama hiyo ngoma ya Romeo na Juliet, yeye ndio ameproduce.
Mhm. Ikoje kufanya kazi naye?
Iko fiti. Huyu ni mtu mboka, anachapa kazi.
Eh, wewe.
Yeah.
Masaa ya kazi nayo vija anachapa kazi. Ai, masaa ya kazi hatukimchekesha.
Mhm.
Ai, utajua ujui.
Alright. Kingine ambacho ningetaka kujua labda D itabidi umeongea kidogo kwa hili. Unajua mara nyingi tunaona Patello yuko na rend yake, yuko na maboys wake. Kwako kama mke wake, najua sometimes unahitaji muda na yeye. Watu wanauliza hivi unakuwaga na muda wake saa ngapi? Acha ajibu D Patello kidogo. Hivi mnakuwaga na muda wenu saa ngapi?
Sisi tuna muda wetu.
Mm.
Ndugu zangu.
Mhm.
Sasa wewe nikuulize kusema kweli,
Aya. Acha nijibu hiyo.
Yes.
Acha nijibu hiyo.
unaweza fukuza ndugu zako kwa nyumba yako?
Of course siwezi wafukuza, lakini kuna muda nahitaji muda wangu mimi na mke wangu.
Ndio hiyo.
Sasa
Sasa we jua most of the time yeye ndo upata kuliko mbogi.
Oh.
Aha.
Juu sisi kwa ketu kwa na teli yetu kwa room yetu.
Di mwenyewe ameshangaa.
Di mono namwangalia hivyo.
Wacha kuchoma.
Ilikuwa story feature ni.
Ehe.
Bwana, inaitwa Celebrity Couple, tuko naye ndani ya mjengo, namwongelea Patello na D, yes, na pia vile vile tuko naye the baddest, mmoja wa gang ambayo yuko nayo, anaitwa nani? Patello. Mmoja tutakuwa unarudi mtaani, lakini hebu tuongelee kwanza harusi kidogo. Milioni 500 million budget.
Cheki hiyo. Hata tuwezi bonga shughuli yote, unaelewa?
Mhm.
Je, ilikuwa just some part of. Ilikuwa just some part of what we used.
Kwa hivyo ni
Sawa. Maisha yetu ni fiche.
Mhm.
Hivyo ndo si tuko. Unaambiwa the more you dig in, hivyo
Mhm.
The more you get confused.
tu.
I get confused.
Na mtaki tukue confused.
Haya.
No, no.
Oya, acha tukasikie kazi, tukirudi tunaendelea kupiga story. Nao aitwa VJ Patello na pia vile vile tuko na D, tuko na nani mwingine? Tuko na the baddest, yes, ndani ya mjengo.
Na pia Mbogi pia iko area.
Amekuja na Mbogi.
Mm?
Kuna maswali mengi sana. Mojawapo acha nisome kile ambacho nimeulizwa hapa. Anasema jamani, tuna harusi ya gharama. Wacha tunarudi. Acha tunarudi, acha tunarudi nayo.
Tunayo.
Not me.
Eh?
Baby.
That ain't me.
Ada chapa wetu dingi.
Eh?
We go, we go, we go.
Anasema she don't love dancing.
Oh.
I didn't say that. Don't put words in.
Jo kuna ngoma pale tu Heavyweight hapo.
You understand?
Eh?
I'm so educated.
Heavyweight. Kuna Heavyweight hapo na the baddest na timu yangu.
Don't. Do not try me. You understand?
Usiniweke maneno kwa mdomo.
Alright. Bana, zimesalia ngapi? 22 dakika zitakuwa zinagonga saa 9 kamili. Round ya tatu. Yes, tuko na D, tuko na VJ Patello. And yes, the baddest ndani ya mjengo.
Kuna the bad.
Umechafua shingo mwanangu. Hivi kwanza unawezaje kubeba hizo kilo ngapi mwanangu?
Hizo tazi kilo, unaangalia ni iko kwa shingo. Unapiga vitu clean.
Tukiachana na hizo kwanza tuongelee silver.
Hata na silver hii ni goro, pure gold. Yeah.
Shilingi ngapi hizo zote kwa sababu haraka haraka?
Hii ni mita 2 peke yake.
Hiyo goro.
Kila bling iko na size yake. Kuna hii. Hii ndio itajaba hii 700,000. Hizo zingine piga hesabu uvalia mita nilikwambia.
Mhm. Mhm. Na pia tukiongelea muziki kidogo tu, nimeona unaita Stupid Boy mfanye naye collab. Plan imefika aje ama bado?
Stupid Boy ako tipping, ni boy ametambua hii side.
Mhm.
Niangalia maboy ametambua hii side.
Mhm.
Mimi naona huo, acha hata tu hii side.
Mhm.
Msanii yote mimi napiga collab na kila mnisa, bado kuna collab inakuja na Munga hapo.
Mhm.
Yaani ni blood msanii anajina huo jo.
Mhm.
Napiga shughuli, unaona ni all about supporting Kenya. Ni Kenya to the top.
Mhm.
Hata siangalii tunatoka wapi, ni Kenya ndo muhimu, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Jenge nchi.
Mhm. Na sasa hivi unalipisha collab?
Ai, hiyo sijali.
Mm.
Aya, mimi bado nataka turudi hapo hapo kwa mkwanja mwanangu. Hapo hatutoki kwa sababu hapo ndo shilingi ilipo. Nasema hapo hivyo umechafua kama 4 point something kwa haraka haraka.
Yeah, 4.2 million.
4.2 kwenye shingo.
Hiyo ilikuwa silver only.
Mhm.
Aha.
If you have this ni 1.2.
Oh.
Mhm.
Sasa ukiadi na kuwa 4.2 plus 1.2 ni
5.
Unajua
4, yeah, 6.4.
6.4 ama 5.4?
6.4
Yeah, 6.4.
5.4.
inaumia hapo kwenye shingo tu pole pole.
4.
6.4.
Yeah, we are 6.4.
Aha. Hivi kuna mtu atuuliza ni hela mziki tu.
Ai, si ndio? Muziki, mimi mwanabiashara bado.
Mhm.
Hizi unaweza uza?
Hizi siwezi uzia mtu yote, na siwezi taka, labda niongeze.
Mhm. Mhm.
Oh.
Mhm.
Una mpango wa kuongeza zingine. Kuna mwingine anasema jamani huwa zinavuliwa saa ngapi hizi?
Haya, unaona hata mbebi amevaa madiamond jo, bora jinauo.
Oh.
Wow.
Ye kamevaa.
Mhm.
Hizi hii diamond moja, hebu ambie. Sasa siongee. Achapie.
Sitaongea.
Sawa. Ni nzito. Patello na D imeenda. So what's next? Yani kwa sababu saizi ndio nyinyi ndio kusema. Mpo kwenye mitandao kila sehemu. So what next?
Problem, nini? Projects ni mingi.
Mm.
Nikwambia mimi ni producer.
Mhm.
Sasa kitu mimi naweza taka ni Kenya government jo, watu wakae chini, wasaidie wanisa, wasaidie wananchi, maakta, waimbaji, watu kucheza na ma instrumental, ma DJ, ma producer, yani government inafaa ina empower wasee, unaona?
Mhm. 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 Mhm.
Industry yani inafaa kuwa ni genje jo, ni all about Kenya kujenga nchi, unaona?
Mhm.
Si mi vako yangu, unaelewa?
And the life fortunate.
Yeah.
Hii ni shughuli ya kila mtu, si tuonyeshe watu Kenya iko juu na ni siku zote na Kenya iko top.
Mhm. Mhm.
Au kuongelea kujenga hivi ina maana kuna baadhi ya wasanii ambao uko yani umewashika mkono.
Na ni saa wengi.
Mhm.
Kama kina nani ama bado hajatoka ama ni tukiachana baadhi.
Wako hata ngoma unaweza cheza.
Mhm.
Shama na hapo 6 gear.
Mhm.
Ngoma yake imepiga, ishapiga kamia in a few, ni 1 month.
Mhm.
Ilishapiga over 100,000 views.
Wow.
Ni upcoming artist, najielewa, sijakaa naye lakini bado tunaweza panga.
Mhm. Mhm.
Akuje ni msanii anajielewa, unaweza sikiza ngoma yake hapo. Ni genje.
Mhm. Na pia niliona unasema udai vako za Sabato. Sabato alifanya nini?
Sabato jo, Sabato ni mtu wa uaganis, kitu ya kwanza.
Mhm.
Na kitu kingine yameweza kudis Mbogi, anaweza kudis Mbogi Genje, ni Mbogi yangu kitu ya kwanza.
Mm. Eh.
Akaanza kuingilia tena mambo ya harusi sijui nini nini, unaona?
Mm.
Yeye anapiga yeye content anapiga na mimi, yani kitu ni bambi.
Yeah.
Mm.
Si I'm into his business. Sione kitu mimi nataka. Mimi hata sitaki shughuli na yeye ama mambo mingi.
Mm.
I'm in this business.
Mm.
Mimi si gay.
Mm.
Na siwezi fanya vako yote na yeye.
Mhm.
Unaelewa? Labda kuna vile ameninoki, lakini yote nje nimekata.
We, wache bwana.
Hivyo tu.
Bana, niulize hivi, kwenye mitandao, of course kuna baadhi ya watu wanafurahia ikapo wanafurahia kile ambacho wanakifanya, lakini pia vile vile kuna negative comments. Wewe kwako comments gani ambayo ushapatana nao kwenye mtandao na ikakukatisia sana?
Mimi hakuna comment naweza patana nao kitu ya kwanza. Ni mtu na mind my business, ipitiangi comment section. Tunafanya kitu na nibamba. Mtu ana comment, hakukuwa hapo nikifanya shughuli yangu. Anajua vile nilianza kufanya shughuli yangu, ajui. Yeye ana comment, itanisaidia na nini? I do my own thing na for my own benefit.
Alright. Wewe ni mwanamuziki, upo kwenye industry. D nadhani alikuwa kuna maisha yake. Alikuwa kwenye industry. Sasa hizi tunaona kwenye appearance, kwenye interviews pamoja. Unapangaje kuhakikisha kuwa pia naye unamprotect kwa sababu internet na mitandao hii sio rahisi?
Kitu naweza ambia ni what Isaac ako alongside VJ Patello, wakudumu tutadumu nation.
Zote.
Wakidhigiza D, umedhigiza Kenya mzima.
Mbogi, ukidhigiza D umedhigiza mbogi. Wewe takutoa hadi chini ya kitanda.
Bana, una rende moja ambayo iko loyal na wewe kiukweli kabisa, kwa sababu hata utaona tu wanaongelea Patello Patello. Hii imewezekanaje? Kwanza tuanze na Baddest. Kiukweli kabisa wewe ni mmoja ambao watu yani unakufa na Patello.
Ndio.
Yes.
Unajua ukiishi na wasee fine, wasee wanakutambua.
Yeah.
Lakini ukiishi na wasee vibaya, wasee watakurank. So tumerank mzingi wetu juu anakaa na sisi fine, unacheki? Ikwe kwa shida kwa raha, yeye ana show up kwa hapo kwetu na sisi tuko hapo kwake.
Yeye yuko kwenye ndoa sasa hivi. Celebrity couple. Mpango gani of the baddest?
Baddest una
Ai, mimi ai, si ndio, siwezi kosa. Ai, sina ngam, si ndio?
Unakosa aje, yani gani?
In short, sisi hatudai manguko, sisi tuko sawa.
Kila mtu Si ati nini.
Patello aliwaambia.
Ando face ya wakudumu ni ya. Unaona? Hii ndo face ya wakudumu.
Sema hii ndio face ya kudumu.
Face ya mbogi.
VJ Patello.
Mimi peke yake na support gang, kuna masa gengo coming through. Hiyo ni kitu watu wajui, unaona? Hivyo tu. Napanga shughuli ndio, lakini mabo yangu bado coming through. Kuna mtu ufanyanga bogi ni kuadisiana. Youth youth siku zote. Logan Genje.
All right. Bana
Napo kwa harusi mlitoa invite one day kwa event.
Ndio maana sisi wazing hawezi jua kitu, ndio maana the more you dig in.
Mbona bana? We get confused.
Bana 019 012 700. Najua watu wana maswali mengi sana kwa ajili yao. Acha tusikie wanasemaje. Yo, Radio Maisha hello.
Hello Radio Maisha.
Semaje bosa?
Huyu ni Felix mmoja.
Aha.
Naona nilikuwa nataka kuongea Katelo.
Unataka kuongea na Patello?
Nataka kuongea na Patello mwenye, unajua harusi yake ilinitisha sana.
Huyo hapa.
Vipi msanii?
Aholan.
Bana.
Umesikia sauti ya mgenge Patello? Halo.
Amepotea. Radio Maisha hello.
Master,
Yes sir.
inakuwaje?
Fresh ndugu, ongea na Patello ndio hapa, muda upo.
Kama kawaida ni Levi moja nikiwa maeneo ya Busia Bekai. Patello vipi?
Niko tiffing.
Ai, yani uko titi. Naona kazi yako iko safi kabisa bana siku zote, yani mimi na congratulate kabisa. Shikilia Clemo, alafu Clemo na jitabi.
Anishikilie tena.
Salimia Mustahifu, anajiita Mustahifu Mabruki, na huyu anajiita Victor Mlama, na huyu Omoto Bine.
Saa hebu kidogo tuko hatuna muda. Radio Maisha hello.
Yaje Clemo?
Fresh ndugu, una neno kwa Patello tukiendaga?
Huyo ni Victor Mwindi kutoka Nandi.
Aha.
Nilikuwa nataka tu kuwasalamia, ndio kazi nzuri.
All right, Benja.
Hello Clemo.
Yes sir. Dan.
Master.
Semaje kaka, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi na kitabu?
Niko freshi.
Tuko fiti sana.
Kama kawaida ni Dano kitu mtu mara kipande KK. Patello mambo vipi?
Patello unagotea.
Niko tiffing kabaridi, si unajua double genje.
Tambua hivyo kaka, inakuwa aje?
Niko tiffing, si unaongeza right na left inakuwa double genje.
Hivyo sasa master, mimi ningependa kuambia tu mnafanya kazi poa.
Eh.
Endelee kwa
Haina mambo.
Alright, kama mbili za mwisho Radio Maisha Low.
Oh, Patello.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza hizo video vile mlirelease hapa zilikuwa zitrend?
Yeah. Ah. Ilikuwa zifikie wananchi.
Wacheki vile nyinyi ni wa noma.
Eh.
Aha.
Eh, si unajua double genje ukiongeza right left unganisha mkono mbili ni ngumi mbili.
Ah, vipi?
Haya.
Ah, unafanya Radio Maisha Low. Oya.
Chude Genje.
Eh.
Oya.
Chude chude.
Huyu hapa.
Chude Genje.
Eh, Chude Genje, Patello on the mic.
Mazee na kufollow aje.
Ah, zini kabisa watu wa follow up, ambia watu wakuwe tuned in, si ndio? Wakudumu.
Walai Nakuru tunawapata loud and clear.
Ndio hiyo, kesho niko hapo Nakuru. Eh, na kwa perform.
Nakuru wapi?
Acha natumia maposta, si uko following up. Natumia maposta leo jioni, kesho niko huko nikiperform.
Eh.
Sawa. Tokee.
Fiti fiti.
Ah.
Fiti fiti lazima.
Radio Maisha Low.
Radio Maisha.
Inakuwaje?
Inakuwa vipi?
Barida.
Ni DJ Rajab kutoka Molo.
Una neno kwa Patello?
Nina neno kwa Patello.
Ah.
Huyu hapo ongea naye.
Haya, Holland Holland.
Holland Patello.
Ah, Holland Shata.
Niko vipi, kazi safi bro.
Sawa, nasikia ni Holland selector.
Sisi tutazidi kusupport kwa YouTube.
Ah, iko sawa, mix ma mixtape hapo, sawa? Kudumu zote.
Wagwan.
Alright, tukimalizia kwa sababu time ishaisha, hata sisi nataka kusepa.
Safi.
Patello kwa haraka haraka. What's next? Kwa sababu saizi nadhani watu wako kwenye ile hype ya couple, hiyo ndoa na vitu kama hivyo, lakini
Ah, sawa, mashoni mingi, watu wako tuned in, tuna perform kila county hii Kenya, sawa? Eh, within those 6 months tutakuwa tusha explore Kenya yote. Ndio tutoke bado huko nje, Juma DJ bado anatambua huko nje nje. Collab shambwa ni genje genje na wanisawa genje. Eh, Vybz Kartel fit VJ Patello coming soon.
Bana.
Tangu mmelipuka kuna vijana wengi wametokea kupenda lifestyle yenu na vitu kama hivyo. Wewe unaweza waambiaje?
Naweza waambiaje?
CCD amalizie story.
Sawa, waambie.
Aje.
Kuna watu wengi wamefurahia kile wanafurahia hii couple yenu, vitu kama kuna watu wana admire. Mmoja watu ambao nimsikia Stupid Boy anasema jamani, hata mimi natamani kuwa na mke kama D. So kuna naamini kuna vijana wengi. Wewe unaweza waambiaje?
Yeah.
Nawaambia tu not easy, siku rahisi.
Acha jamani, acheni D pia aongee.
Sasa nini?
Unajua D amenyamaza sana. D amenyamaza sana, hajatia neno.
Lazima wanichunge.
Mbogi ikiongea ameongea.
Kaa wameongea, bwanangu ongea.
Oh.
Ah, mimi nasema ni
Sawa basi, tumalizie ndugu.
dada ni safi. Kila kitu iko poa. Si tuko fiti.
Yeah.
Watu wasiate. Watu wapendane na ishi kimoja. It's all about building Kenya. Tupendi propaganda.
Safi. Bana ndio hivyo. Walikuwa ni VJ Patello. Tuko naye D na pia vile the baddest baddest. Tukimalizia nawe bro, what next? Toka labda kwako.
Next mkeep it locked kwa pages za Wakudumu. Madoba zinakaa Patello anazidrop hapo, tunazidrop Wakudumu. Hizo ndo project tunataka sasa kuachilia music fully fully fully. Ndo maana tunawaambia not easy bazenga, si ndo tuna run street, ukitrick mbogi wrong ndo utajua siku fit.
Utajua siku fi.